Hasira, chuki, wivu, uchungu ni giza ndani ya moyo wa mwanadamu. Hili ni giza kabisa, ni giza ambalo linatakiwa liondoke ili kusudi uishi maisha yenye furaha, yenye ushindi, yenye amani. Wako watu hata mahusiano yao yamevunjika, ndoa zimevunjika kwa sababu ya uharibifu wa moyo. Ndoa zimeharibika, mahusiano yameharibika, uchumba kwa sababu ya moyo kuwa mharibifu. Lakini liko tumaini kwa Kristo. Kristo analo tumaini. Yesu analo jawabu kwa ajili ya maisha yetu, na hilo jawabu ni ile nuru itokayo kwa Kristo. Biblia inasema ya kwamba nuru iling'aa gizani na giza halikuiweza. Hiyo nuru ni Kristo. Hiyo nuru yatoka kwa Kristo. Unapokutana na neema ya Kristo ndani yako, inamulika ndani yako, macho yako yanafunguliwa, macho yako yanaiona ile neema ya Kristo. Ghafla anakutia ufahamu mwingine, anakutia maarifa ya rohoni, na unafika mahali unajitambua. Hautatembea tena kwa hisia, lakini unatembea kwa hekima, kwa busara. Hautaongozwa na hisia za hasira, za chuki, za fitina, lakini utatenda mambo yako kwa busara, kwa sababu hekima ya rohoni itakuwa imeingia ndani yako kupitia neema ya Kristo. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni. Nuru halisi inayoweza kumtia nuru kila mtu, kila mtu aliye katika giza apate kutoka katika giza, apate kuingia katika nuru. Ukienda usiku utajikwaa. Ukienda usiku, manake huna hekima ya rohoni, huna busara ya Mungu, hutatenda kwa kadiri ya neema ya Kristo, hutatenda kwa kutazama, kwa tafakari, kwa busara ya rohoni, lakini unaongozwa na misisimko, unaongozwa na hisia na misisimko ya mwili ambayo ni hasira, ni uchungu, ni wivu, ni kiburi, ni majivuno. Hayo mambo yote si busara ya rohoni, lakini unapopata busara ya rohoni utatenda sawasawa na busara ya rohoni.